Sikiliza kwa sababu nitakuuliza maswali kuhusu malaria. Sikiliza vizuri. Ugonjwa wa malaria. Nimekuambia usikilize vizuri kuhusu ugonjwa wa malaria. Ugonjwa wa malaria umekuwa tisho kubwa kwa mwanadamu. Watu karibu milioni 300 huugua malaria kila mwaka. Kati yao zaidi ya milioni 1 hufariki dunia. Ugonjwa huu huathiri sana watoto na akina mama wajawazito. Inaaminika kuwa watoto 40 hufa kila sekunde kwa ugonjwa huu kote duniani. Nchi zinazoathirika sana ni za India, Brazil, Sri Lanka, Vietnam, Colombia na za bara la Afrika. Hapo zamani, baadhi ya magonjwa hatari ambayo yalitatiza sana mwanadamu yalikuwa ndui, kipindupindu na ugonjwa wa kupooza. Sasa ugonjwa wa ndui umeangamizwa kote ulimwenguni. Katika karne ya 19, wanasayansi walitambua kuwa vimelea vya malaria husambazwa na mbu jike aitwaye Anopheles. Kwa lugha ya Kiingereza Anopheles kwa lugha ya Kiingereza. Utambuzi huu wa wanasayansi unawasaidia kugundua na kuzibaini jeni zinazomsaidia mbu kubeba vimelea hivi vya malaria bila kumdhuru. Ikiwa uvumbuzi huu utatumika siku za usoni, basi ugonjwa wa malaria utaangamizwa kote duniani. Uvumbuzi ambao umefanywa umewawezesha watafiti kutambua aina ya mbu wanaopatikana katika nchi za kitropiki wenye bakteria hatari zijulikanazo kwa lugha ya Kimombo Plasmodium falciparum. Hii ni hatua kubwa ya kuelekea kwenye tariki ya kuangamiza malaria. Wataalamu wengine wamependekeza kuwa njia ya kukomesha ugonjwa huu ni kuzalisha mbu Anopheles wa kike wasio na uwezo wa kubeba vimelea vya malaria. Mtazamo mwingine ni ule wa kuzalisha mbu wanaoweza kuwala mbu wa aina ya Anopheles. Mawazo haya mawili yanakwamizwa na hali ya kuwa njia hizi ni ghali kwa nchi ambazo bajeti zao za afya ni ndogo. Jambo lingine ni kuwa kutokomeza aina hii ya mbu ni kuvuruga hali ya mfumo wa ekolojia, hata ingawa tutakuwa tunapata suluhisho la kudumu. Siku hizi imekuwa vigumu kukabiliana na ugonjwa huu kwa sababu vimelea vya ugonjwa huu vimekuwa sugu. Katika maeneo fulani ya Asia, imekuwa vigumu kutibu ugonjwa huu kwa sasa. Kuhamahama kwa jamii kutoka sehemu moja hadi nyingine kutokana na sababu za kijamii husambaza ugonjwa huu. Shughuli za maendeleo kama ujenzi wa barabara, uchimbaji madini na miradi ya umwagiliaji maji zimeongeza maeneo ya mazalio ya mbu. Njia za kupunguza mbu ni kufyeka nyasi, kufunga samaki wanaokula viluilui vya mbu, kuziba madimbwi ya maji ambamo wanaweza kuzalia. Kinga ya mwisho ni matumizi ya vyandarua vilivyochovya kwenye dawa za kuulia mbu. Tarakimu za Shirika la Afya Ulimwenguni WHO zinasema matumizi ya vyandarua hivi yamepunguza maambukizi kwa asilimia 35. Watafiti na wanasayansi bado hawajakata tamaa katika juhudi zao za kumwangamiza adui wake huyu mkubwa. Siku moja watatoka kwenye maabara wakiruka kwa furaha baada ya kuvumbua chanjo ya malaria, kwani hayawi hayawi huwa. Kwa hivyo jambo la kwanza Nieleze ni wapi watoto wanakufa kwa sababu, ni nchi gani watoto wanakufa kwa sababu ya malaria? Naam. Brazil, Colombia, Vietnam, India. Vizuri. Kwa hivyo kuna India, Brazil, Sri Lanka, Vietnam, Colombia na bara na za bara la Afrika. Hapo awali tunaambiwa kuna magonjwa mengine yalikuwa yanatatiza binadamu. Ni magonjwa yapi yalikuwa yanatatiza? Naam. Kipindupindu, ndui, kupoza. Kupoza kulikuwa vizuri. Kwa hivyo ilikuwa ndui, kipindupindu na ugonjwa wa kupooza. Vizuri sana. Mbu ambaye anasambaza malaria anaitwa nani? Naam, Anopheles. Vizuri. Na tunawezaje kuzuia ugonjwa huu? Wanasema tunaweza kuzuiaje malaria?
Kufyeka nyasi zilizo karibu. Kufyeka nyasi zilizo karibu.
Kufyeka nyasi karibu.
Kuziba madimbwi ya maji.
Kuziba madibu ya maji. Kufunga samaki ambao wanakula Anopheles. Kutumia vyandarua vilivyochopekwa ndani ya dawa, si ndio? Vizuri kabisa. Na kulikuwa na njia mbili ambazo tunaelezwa ni ghali sana, mbili ambazo walikuwa wanasema tunaweza kuzitumia kumuua huyu Anopheles, yani kuondoa malaria. Njia mbili ambazo ni ghali sana. Aha, naam.
Uzalishaji wa mbu wanaokula mbu wanaozalisha.
Vizuri sana. Unazalisha wale mbu ambao wanakula mbu wa aina ya Anopheles. Na jambo la pili? Naam.
Zalisha mbu wa kike ili wasibebe.
Vizuri. Unazalisha mbu wa kike wa Anopheles ambao hawabebi ugonjwa upi? Huo wa malaria, si ndio? Vizuri sana. Jipigieni makofi. Haya, kwa hivyo leo